Hali ya hewa, jua kali. Kwanza hivyo pia ni changamoto.
Ngendo TV Online.
Habari ndugu msikilizaji, hii ni televisheni yetu Ngendo TV. Mtangazaji wako niite Eugenie Ofela kutoka Kenya hapa kambini Kakuma. Leo tumebahatika kumtembelea mama hapa ili kumuuliza mawili matatu. Ningeomba ndugu msikilizaji ukae tayari ili kutusikiliza kwa umakini. Habari yako mama?
Ni nzuri.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Tumaini Emmanuel na nimetokea Kongo.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mfulero.
Oh, una miaka mingapi hapa?
Na miaka 9.
Mama, unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo umeshapitia hapa kwa miaka yote hiyo au changamoto ambazo umeshawahi kuziona hapa?
Kwa hapa kambi kusema ukweli changamoto zipo nyingi. Kwamba maisha, kwanza maisha yenyewe ni ya shida, jua lenyewe kali, yani changamoto ni nyingi kwa kweli. Mwisho wa siku hata tuseme hata chakula ambacho tunapewa hakikizi mahitaji yetu, mambo ni magumu tu kusema kweli.
Pole sana mama. Sasa unaweza kutuambia nini kufatana na hilo?
Cha kuwaambia naweza hata nikisema kwamba niwaambie nadhani haiwezi kusaidia kwa sababu tunakotegemea kwenyewe mambo ndo yamekuwa magumu. Kama kitambo tulivyofika hapa, mtu ulikuwa unapokea tarehe ni mara mbili, unapokea tarehe 15 na mwisho wa mwezi. Lakini kwa sasa hivi unapokea mara moja kwa mwezi, alafu unakuta unapewa kilo 1.5 ule mwezi mzima. Kwa hiyo labda wangetufikiria, maisha ni magumu. Na sisi wenyewe wakimbizi, unajua hali ya maisha, hatuna kazi, hatuna biashara. Kwa hiyo ni ngumu kusema ukweli.
Sasa hivi mtu akikwambia eti urudi Kongo, uachane na mambo haya ya kambi, unaweza kusemaje?
Siwezi kurudi.
Sababu?
Sababu hapa maisha ni magumu, lakini bado tunakaa amani kidogo. Lakini Kongo bado kuna yale mambo ya mauaji yanaendelea sana. Kwa hiyo kusema kwamba urudi inakuwa ni ngumu. Ni afadhali uvumilie njaa kuliko kwenda kufa.
Sasa hapa una kazi gani?
Sina kazi. Labda wakati mwingine unaweza kaona maisha yamekuwa magumu, unasema ngoja nishughulishe na biashara ya kuuza nyanya tu vitunguu hivyo, ili upate venye utaimelea watoto, maisha yaendelee.
Na una watoto wangapi?
Na watoto 4. Ndio.
Asante sana ndugu msikilizaji, kama unavyosikia mama anavyoongea hapa. Ningeomba usitoke hapo ili uzidi kusikia mkasa hapa wa mama. Sasa mama, kuna kipindi tulisikia kwamba kambi inataka kufungwa. Hivi kama wewe ulijisikiaga aje kabisa?
Wakati kambi inataka kufungwa, unajua kila mtu unakuwa una stress. Kwanza ulipotoka na ulipo. Unajua hapa ulipo lakini haujui unakokwenda. Sawa? Inamaanisha kambi ikishafungwa watakulazimisha kwamba urudi kwenu. Na ukisema urudi kwenu huna pa kufikia. Kwa hiyo wakati mwingine kambi ilipotaka kufungwa, watu wengine tulihuzunika na wengine tulifurahi. Tulifurahi kwa sababu gani? Tulihisi labda hapo ambapo ndo na sisi tunapata msaada. Labda na sisi wanaweza wakatutoa hapa, tukaenda pengine tukapata maisha mazuri.
Sasa kwa miaka yote hiyo mpaka sasa hivi unafikiria tu ungali utaenda huko Ulaya, sijui Ulaya kwenye wengine wanaenda.
Lazima nifikirie kwa sababu bado naona wengine wanaenda. Na mimi ipo siku nitaenda.
Miaka 9 huko hapa. Kwa nini usirudi tu Kongo?
Siwezi.
Huwezi.
Nitavumilia hapa hapa.
Sasa mama, kipindi kambi linataka kufungwa, watu waliishi aje hapa?
Sio kwamba kambi ilitaka kufungwa, kambi ilifungwa. Walifunga hapa Kakuma, wakaanza kusomba watu kuwapeleka Kalobeyei kwa sababu walifungua kambi nyingine. Tuliendelea kuishi, maisha yaliendelea. Sema changamoto zilikuwepo. Wezi walikuwa ni wengi. Unaweza ukapokea kile chakula chako kidogo na bado unakuta wengine wanakuingilia usiku wanaiba kile chakula. Kwa hiyo na wengine waliondoka, walirudi makwao. Walivyokuwa wanarudi kwa zile, kwa hiyo zile nafasi Kakuma zilibaki nyingi, wakaanza tena kutoa watu wanawaingiza tena Kakuma.
Ndio ikawaje?
Ndio maisha yakaendelea kuwa magumu hivyo mpaka inafikia hatua sasa ile ugumu wa maisha unafanya kitu ambacho usingeweza kufanya kwa ajili ya ugumu wa maisha. Unakuta wasichana wadogo wanatembea na wababa watu wazima, watoto hawasomi tena, wanabeba mimba kwa ajili ya ugumu wa maisha, labda wakizi mahitaji yao. Lakini maisha ni magumu.
Unakuta upande mwingine mama mtu mzima anatembea na kijana mdogo, unakuta binti anatembea na mtu mzima, labda kusema anaweza kakizi mahitaji ya alionayo kwa ajili ya ugumu wa maisha, inabidi ufanye kitu ambacho usingeweza kufanya. Wale mabinti wanashindwa hata kusoma, hakuna binti anayemaliza shule. Inabidi abebe mimba kwa kuongeza ile size ya watu. Anafikiria labda anapobeba mimba azae atakuwa amepunguza shida, kumbe ndo ameongeza shida. Kwa hiyo kwa kifupi maisha yanakuwa ni magumu. Unakuja kukuta hapa kambi kwa ajili ya ugumu wa maisha, unakuta wengine wameshaamua kujifanya wamalaya, wengine yani unafikiria labda kuuza mwili wako labda ndo utapunguza ugumu wa maisha, kumbe unaenda kujiletea shida. Ukishajiletea ile shida, mwisho wa siku unakuta wengine wanauawa ovyo mabarabarani huko. Mfano binti anakuja kukuomba kitu, mama nahitaji kitu fulani, we mama hauna kazi, hauna biashara, kwa hiyo unashindwa kumhudumia yule binti ama kukizi mahitaji yake. Mwisho wa siku binti yako anaenda kuangukia kwenye vijana wanambebesha ujauzito. Badala ya kupunguza sasa badala ya kupunguza ugumu wa maisha, unakuta ndo kaongeza ugumu wa maisha. Kwa hiyo unakuta watu changamoto zinakuwa ni nyingi. Unakuta wakati mwingine mtu anakuja anakuambia, "Oh mama nakupenda, nitakuoa." Ukishamkaribisha naye akikaa na wewe siku mbili tatu ama amekuzalisha mtoto, naye mwisho wa siku anakukimbia. Unakuta changamoto zipo nyingi tu kusema ukweli.
Pole sana mama kwa yote yaliyowatokea hapa kambi. Sasa unaweza kuambia nini watazamaji?
Ningeweza kuambia kwamba ama wakimbizi wenzangu niseme kwa kifupi kwamba tuwe na moyo wa uvumilivu, kwa sababu tunajikuta tuseme kama tukitanguliza tamaa mbele tunaangamiza maisha yetu sisi wenyewe, kwa sababu ukiangalia mabinti kule wanakoenda kujipeleka kwa sababu ya majukumu yao ama zile tamaa zinavyowapeleka vibaya, sio kwamba wanapunguza majukumu ila wanaongeza majukumu. Kwa sababu nakuta alikuwa ni mtu mmoja, akishabeba mimba wanakuwa wawili. Jifikirie kama majukumu ya mtu mmoja alikuwa anamshinda, je, yakiisha kuwa watu wawili? Kwa hiyo kunakuwa kuna uzito fulani tena pale. Kwa hiyo ningeomba tuzidi kuwa wavumilivu na mabinti wangevumilia, kwa sababu kama wamekuja hapa wangeendelea na maisha yao, kama wakisoma katika ile elimu mtu unapata ajira, utapata pesa itakizi ile mahitaji yako. Na sisi wamama tungeweza kuwa wavumilivu, sababu nakuta kuna wakati mwingine unapoenda kujiunga kwenye unasema kwamba nashindwa kulea familia yangu kwa sababu ya maisha magumu, unajikuta umeingia kwenye masuala ya ukahaba. Mwisho wa siku unakuja kuuawa bure mabarabarani, kwa sababu unakutana na vibaka barabarani ile wakati unarudi. Kuna mtu anaweza akakuumiza akakuchoma visu, ama kuna mwingine kabisa anakuua. Kwa hiyo tungeomba tu tuendelee kuwa wavumilivu. Ipo siku Mungu na sisi atatusaidia, tutaondokana na hizi tabu tulizonazo.
Asante sana kwa muda wako mama. Pia tunakukaribisha siku nyingine kwenye televisheni yetu hii ya Ngendo TV. Asante.
This is Ngendo TV Online.